Halo, karibu katika kipindi changu, na kabla sijaendelea na kuomba usubscribe, bonyeza hicho kitufe chekundu ili nikitoa video zangu zote uweze kuzipata katika muda unaofaa mwafaka. Siku ya leo nataka kuongelea jambo linalohusu uwajibikaji. Unajua tumekuwa na matatizo sana watu wengi tulio wengi kutojijua kwamba sio wawajibikaji. Kuna maneno mengi ambayo yanaweza kukufanya wewe usiwe mwajibikaji. Kauli zako unazozitoa unazitoa zikiwa na mtazamo wa kwamba wewe sio mwajibikaji. Unaweza ukaulizwa, kwa mfano, unaulizwa swali kama mtu anakuuliza swali, je, unanipenda? Alafu jibu lako kukwepa kuwajibika, unajibu mimi napenda watu wote. Wewe unafikiri kwamba ni wewe unaweza kufikiri kwamba umejibu kistaa na kiustaarabu, lakini ukweli ni kwamba wewe ni mnafiki na unayekosa uwajibikaji. Umeshindwa kujibu swali ambalo mtu amekuuliza unanipenda, badala ya kujibu kama unampenda ama humpendi. Unajibu, unatukuja najibu kwamba mimi napenda watu wote. Kwa mtu mwingine yote anaweza kusema kwamba muungwana, lakini kwa mimi mnavyo mtazamo wangu mimi nakuona wewe ni mshenzi tu ambaye unakosa uwajibikaji wa kujibu kama huyo mtu unampenda ama humpendi. Na hayupo mtu ambaye anapenda watu wote. Hayupo na hata kuja kuwepo. Binadamu yoyote ana vitu ambavyo anavichukia. Na sio kumchukia mtu, unachukia vitu. Unajua unapokuja swala la kuchukia, mimi kama mimi, mtu anaweza akanipenda kulingana na tabia zangu, na mtu anaweza akanichukia kulingana na tabia zangu. Kuna vitu ambavyo mtu anavipenda naweza nikawa navyo, hivyo ndo vikanifanya mimi anipende. Na kuna vitu ambavyo mtu nikawa navyo ambavyo mtu havipendi vikamfanya mtu anichukie. Kwa hiyo kumpenda mtu ama kumchukia ni vile vitu ambavyo anavyo na anavyovifanya ambavyo wewe vinakufurahisha. Sasa swala la kusema kwamba wewe unapenda kila mtu ni swala la uongo na ni kukosa uwajibikaji. Kwa hiyo mtu ambaye tunaposema kwamba mtu anayekosa uwajibikaji, sio kwamba lazima afanye vitu ambavyo vinafaa. Ni kule tu kutoongea vitu ambavyo wewe vinaweza vikakuwajibisha kwamba ulisema. Yaani hujiamini kusema kitu ambacho wewe unaweza ukasema kwamba hiki nataka kusimama na hiki. Kuwa na msimamo. Sema unampenda mtu atakuuliza kesho, ukimchukia atakwambia mbona ulisema unanipenda? Toa maelezo. Inabidi utoe maelezo na uwajibike nini kimekufanya kitu ulichokisema unakipenda leo unakichukia. Kuwajibika, utatoa maelezo. Kwa hiyo tuna tatizo, watu wengi tuna tatizo la kuwajibika. Umeelewa? Kwa hiyo hapa nataka kufundisha kitu kingine kwamba linapokuja swala la kuwajibika, hata kauli zako ziwe za kuwajibika, ziwe za moja kwa moja, sio sauli za sio naongea vitu vya kupinda pinda, kupindisha kupindisha nini. Kuna wengine wanamtumia hata Mungu. Wewe unaongea mambo, unaongea vitu, unamuhusisha Mungu katika kauli zako. Mfano unaambiwa bwana, kesho mwezi ujao nitakuwa na sherehe na kuomba uje. Itakuwa siku gani? Siku ya Jumamosi. Mungu akipenda. Unaambiwa jambo lazima useme Mungu akipenda. Yaani ili ukifanya useme Mungu akupenda. Yaani unaongea unatoa majibu ambayo yanakuwa upande A na C. Kitu ambacho ni unafiki. Kama kweli kuna swala la kusema Mungu anapenda, Mungu asipende, kuna sehemu unaweza kaenda kwenye kazi, tutolee mfano. Umeenda kuomba sehemu kazi, wakakutolea ratiba ile pap kwamba wewe utatakiwa uingie saa 4, unatoka saa 5. Kesho unatakiwa uingie saa 5, utoke saa 6. Lazima usaini. Hakuna sehemu ambayo utasema kwamba kwa sababu umesema mimi niingie saa 4, naweza nikaingia saa 4 na dakika 5, Mungu akipenda. Mungu akipenda haipo. Huo unafiki ambao mna mambo mengine ya kiimani mnayaleta kwenye uhalisia kiasi kwamba watu tunataka tuamini kwamba huo ndio ukweli, lakini ni unafiki. Swala la kusema Mungu akipenda ni swala ambalo halipo, na hiyo kauli ni ya watu ambao wanashindwa kuwajibika kiasi cha kwamba ameanza kumsingizia Mungu.
Wewe ukitaka kupanga mipango ya mwaka ujao, panga. Usipofika itajulikana huko huko. Lakini sio swala la kuja na kauli ya kusema kwamba Mungu akipenda. No. Hiyo swala lipo. Kwa mtu ambaye anawajibika, unakaa unapanga mipango yako. Nataka nifanye hili na hili na hili na hili. Usipofika hujafika. Lisipowezekana lijawezekana. Lakini swala la kusema kwamba Mungu akipenda katika swala ambalo wewe unapangiwa, hilo swala halipo. Jaribuni kuwajibika. Kukosa kuwajibika, hizo kauli za kukataa kuwajibika, hizo ndo zinazokufanya mtu siende mbele. Sikatai imani. Kwa hiyo inshallah, sikatai Mungu akipenda, sikatai. Lakini lazima ifikie wakati watu tuanze kuwajibika. Kubali unapoalikwa, kama utaenda ama hutoenda. Kubali, usipoenda toa maelezo kwa nini hukuenda. Sasa ukisema tu Mungu akipenda, yani kwa hiyo tufanyeje bwana, tukuwekee kitu. Hata ukienda nchi za Ulaya yani watu wananunua tiketi za ligi ya mwaka, ligi itakayochezwa 2021, watu wananunua tiketi leo. Watu wanapanga mipango ya 2011, hakuna cha Mungu akipenda. Watu walipanga Olympic, au sio, Japani. Haijafanyika. Lakini watu sio kwamba Mungu amependa, Mungu akipenda, haijatokea, haijatokea. Kama ikitokea imetokea, lakini watu walipanga. Na kutokea haijatokea. Fine. Ila lazima kupanga upange. Wengine tunapenda ile kusema kwamba sitaki kujifunga nila. Sitaki kubeba msalaba. Kwa hiyo unajikuta kwamba unafanya vitu kwa kubahatisha bahatisha tu. Unakwepa kwepa tu. Unaulizwa vipi unaongea Kiswahili? Ah, kidogo sana, kidogo sana. Kidogo tu, kidogo tu. Ah, sio sana. Yaani unakataa kataa vitu kwa sababu hiyo kukataa kataa kwa sababu mtu hataki kuwajibika. Mtu asiyetaka kuwajibika utamjua tu mpaka kwa kauli zake. Tu, sijui sana yani. Oh, hivi, yani unakataa kataa kidogo kidogo tu. Wewe ni kukosa kuwajibika. Jibu lake limekaa katikati, yani halijaegemea upande wowote. Ni mtu anayekosa kuwajibika. Narudia, kama majibu yako yamekaa upande upande, yani ni jibu ambalo halijakaa upande mmoja, limekaa katikati, halijaangukia kokote, ni kukosa kuwajibika. Kwa hiyo siku zote unapoulizwa kama ni ndio, sema ndio, kama utafanya sema utafanya, kama haiwezekani sema uwezekani. Maswali nipenda. Mimi nimewahi kuuliza mtu unanipenda na kuambia kwamba mimi napenda watu wote, sichukiagi mtu. Hilo jibu limekaaje? Ni kweli mtu anapenda watu wote? Ni mwongo. Hayupo mtu anayependa watu wote. Ndio maana kila mtu ana kitu ambacho anakipenda na kitu ambacho anakichukia. Na vile vitu unavyovichukia kuna wengine ambavyo wanavipenda. Na kama vitu ambavyo unavichukia wewe watu wengine wanavipenda, wale watu huwezi kuassociate nao. Huwezi kuassociate nao kwa sababu vitu ambavyo wewe huvipendi wao ndo wanavyovipenda. Mtaishi vipi pamoja? Mimi biashara yangu ni kuuza, labda unauza duka, unauza mahindi, vitu halali halali ambao unaviuza. Alafu mwingine anauza madawa ya kulevya, anauza mabangi. Wewe utakuwa na rafiki na mtu kama huyo? Ni mbakaji, ana madangulo. Utakuwa na rafiki na kama huyo? Unampenda lakini tabia zake huzipendi. Kwa hiyo swala la kusema kwamba mimi napenda kila mtu ni uongo. Kwa sababu kuna watu ambao wanafanya vitu ambavyo havifai na ambavyo huwezi kuwa nao pamoja, na ni tabia, sio yeye kwamba ni mbaya, tabia zake ambazo wewe huwezi kuassociate nayo. Kwa hiyo mtu ambaye anapenda watu wote hayupo na hatakuja kuwepo, kwa sababu dunia watu wote wana tabia tofauti na tabia zingine hazifai. Na kama mtu anafanya tabia ambazo hazifai, hawezi kuwa rafiki na hawezi kuwa karibu na wewe. Asante sana kwa kunisikiliza, ila usisahau kubonyeza kitufe chekundu kusubscribe. Naomba usubscribe, bonyeza kitufe chekundu ili kila nikitoa video uweze kuzipata. Asante sana.